Purpose, potential and principles, the three weapons of greatness. Purpose, potential and principles, the three weapons of greatness. Kusudi lisipojulikana, matumizi mabaya hayakuepeki. Yaani kitu kama hakijulikani kazi yake ni nini, basi utakitafutia kazi nyingine hata ambayo sio yenyewe. Usipojua kusudi la uwepo wa kitu, matumizi mabaya hayakuepeki. Kwa mfano, usipojua kwamba kazi ya kiti ni kukaa, unaweza ukakichukua ukakitumia kama mwamvuli kujikingia jua, wakati hiyo ni kazi ya mwamvuli. Ila ukiweka hata kiti kitakuzuia usipigwe na jua. Kwa sababu jua litakuwa linapiga kule chini, kule sehemu ya chini ya kiti. Kwa hiyo hautapigwa na jua. Lakini je, ndo kazi yake? Kazi yake halisi ni kukaa, sio kujikinga na jua. Kwa kuna watu wengi wanafikiri eti kwa sababu wanafanya vitu fulani ambavyo vinaonekana kama ni vizuri, basi wako kwenye kusudi la Mungu. Hapana. Kuna mtu unaweza kukuta ulisoma ukawa mwanasheria kwa sababu ulisoma HKL au HGL ukaenda chuo kikuu, lakini kutoka ndani ya moyo wako wala sheria wewe huipendi, wala sio kitu unachokitaka. Unalazimisha tu, unasema kwa sababu ndo fani uliosoma, ndo ajira iliyopatikana, unafanya, lakini kutoka ndani ya moyo wako wala sio kitu unachokipenda. Kuna mtu unaweza kukuta ni mhasibu kwa sababu amesoma CBE au TIA au Institute of Accounts Arusha. Lakini kutoka ndani ya moyo wake wala haupendi ule uhasibu. Anasikia ndani yake biashara, anasikia ndani yake kumtumikia Mungu. Ila sasa kwa sababu ndio kitu kinachompa hela, basi anakaa kaa tu hapo. Yaani kwa hiyo maana yake ni kwamba maisha yako yanatumika nje ya kitu sahihi. Hujajua kusudi, hujajua ulichoumbiwa. Matokeo yake ni kwamba maisha yako yanatumika vibaya. You have been misused, abused. You have been abused. Dr. Myles Munroe alisema when the purpose is not well known, abuse is inevitable. Kama matumizi, kusudi sahihi au matumizi sahihi ya kitu hayajulikani, utumizi mbaya haukwepeki. Hilo ni jambo la tatu kuhusu kusudi. Jambo la nne kuhusu kusudi, kama kusudi halijulikani, kama kusudi halijulikani au haujajua kusudi la kitu, uwezo au viwekezo ndani ya kitu utapotea au kutumiwa vibaya. Kama kusudi halijulikani, jambo la nne, kama kusudi halijulikani, uwezo au viwekezo, kwa lugha ya Kizungu potential, ndani ya kitu utapotea au kutumiwa vibaya. Kwa mfano, mtu asipojua Mungu amemuumbia kuwa nani, ataishi, anaweza akafanya kazi. Kwa mfano, anakuta watu wanafyatua matofali naye anafyatua nao, wanampa 2000. Anakuta watu wanajenga, anachukua kibarua, anapewa 5000. Anakuta watu wanalima, anasema acha na mimi nilime tu kuliko kukaa bure, bora nipate hela ya chakula. Kugundua kusudi na kuliishi, kugundua kusudi na kuliishi ndiko kunakozaa ukuu. Kugundua kusudi na kuliishi ndiko kunakozaa ukuu. Kugundua kusudi na kuliishi ndiko kunakozaa ukuu. Kwa lugha nyepesi, ukuu, greatness, ni zao la kugundua na kutumikia kile ambacho Mungu amekuumba kufanya. Kwa sababu ukuu ni zao la kugundua na kuishi kusudi la kuumbwa kwako. Kila mmoja anayo nafasi ya ukuu endapo atagundua kusudi lake na kuliishi. Kila mmoja, awe amesoma au hajasoma, awe mweusi awe mzungu, awe Mchina awe Muhindi, ili mradi ni mwanadamu. Mungu ambaye ana akili sio kwa kawaida alihusika kumuumba. Ili mradi akikaa chini akajitafuta, akakagua, akaangalia ndani yake, akagundua kile ambacho Mungu amemuitia. Akifanikiwa kugundua kusudi lake, lazima awe mtu mkuu. Ukuu unaanza kwa kugundua kusudi la kuumbwa kwako. Ukuu unaanza kwa kugundua kusudi la kuumbwa kwako. Greatness starts by the discovery of your purpose. Discovery of your purpose. The original intent of your existence is the key to greatness. The discovery of your original intent, the intention why God created you, is the key to greatness. Ufunguo wa kuelekea kwenye ukuu ni kugundua Mungu alichokuumbia au Mungu alichokusudia uwe. Kwa kila mmoja akifanikiwa kugundua kile ambacho Mungu amemuitia, automatic atakuwa mtu mkuu. Nimekuwa nikisikia watu wanasema kila mmoja akiwa mtu mkuu, nani atakuwa mtu wa kawaida? Huo ni uongo. Ukuu unatofautiana. Ukuu unatofautiana. Kwa mfano, mimi naweza nikawa ni mtu mkuu kwenye masuala ya kiroho, Alafu wewe ukawa mtu mkuu kwenye eneo lako la udaktari. Una daktari mwenye matokeo, ni daktari bingwa kuliko wote Tanzania, labda akina mama au wa watoto au wa figo au wa meno au wa moyo. Nchi nzima inakujua wewe, ndio kila kesi complicated inakufuata wewe. Mfano mwingine, mimi naweza nikawa nimefanikiwa katika Injili, halafu Magufuli amefanikiwa kwenye uongozi na kuacha alama kwenye uongozi. Mimi naweza nikawa mtu mkuu, halafu Dewji au Bakhresa akawa mkuu naye kwenye biashara. Mimi naweza nikawa mtu mkuu, halafu Boyce Duncan, Paul Clement, Gwamaka Mwakalinga, Dr. Ipyana, Rehema Simfukwe, Upendo Nkone, Rose Muhando nao wakawa watu wakuu kwenye eneo lao la uimbaji. Kwa hiyo utagundua sasa ukuu wa mtu mmoja hauzuii ukuu wa mtu mwingine. Kama vile ambavyo anga ni kubwa na linazitosha nyota zote kung'aa, kadhalika dunia hii ina fursa ya kila mmoja kung'aa endapo atagundua kile ambacho Mungu alikuwa nacho moyoni wakati anamuumba, sababu ya kuumbwa kwake. Kigundua kilichomsukuma Mungu akuumbe, umekuja kutatua shida gani? Umekuja kuwa jibu la kitu gani? Umekuja kuwa kufukuza giza gani? Umebeba nuru kwa ajili ya kufukuza giza gani? Ukijua tu na ukalipa gharama kukielewa vizuri na ukaanza kufanya, ni swala la muda, lazima uwe mtu mkuu. Kwa kila mmoja wetu ana nafasi ya kuwa mtu mkuu. Kikubwa agundue alichotakiwa kufanya. Alafu cha pili, alipe gharama kukijua vizuri hicho anachotaka kufanya. Tatu, aanze kufanya. Nne, awe mvumilivu wakati anasubiri matokeo. Tano, matokeo yatafuata. Pesa, koma, utajiri, koma, mali na vitu vimefichwa kwenye kutumikia kusudi. Pesa, utajiri, mali na vitu, material prosperity, material wealth vimefichwa kwenye kutumikia kusudi. Mali ambazo unaziona duniani, fedha, mali zote hizi Mungu amekusudia mtu yote atakayegundua kusudi la kuumbwa kwake na akaliishi, akawa baraka, akagusa maisha ya watu. Pesa ni malipo, mali ni malipo, vitu ni malipo, utajiri ni malipo ya kuweza kujua ambacho Mungu amekuumbia, ukakifanya kwa ubora, ukagusa na kubadilisha jamii. Kwa mfano, nitatoa mfano hai. Kuna mtu anafikiri kwamba unaweza ukawa kameramani na usiwe mtu mkuu. Unaweza. Kwa nini akina Anskana wale wanaoshuti video za kawaida za sekula, Anskana, Ivan, sijui Director Kenny, sijui Black X, wale wanashuti video moja milioni 5, milioni 10, milioni 15 hadi milioni 20. Wale wamefanikiwa, pesa inaingia, maisha yao ni mazuri kwa sababu ya kamera tu. Ana direct steps, wimbo, mavazi, rangi, maeneo, anaingiza hiyo hela. Anakifanya kile kitu kwa ubora. Waimbaji wengine wakiona wanasema na sisi tunataka kurekodia kwako. Mwisho wa siku, kwa hiyo hakuna eneo lolote la maisha ambalo utawekeza, utaligundua kwamba ndio eneo lako, alafu uwekeze muda ambao halitakulipa. Kwa mfano, unaweza ukafikiria kina Ronaldo, Messi, Neymar, Kylian Mbappe wanalipwa hela ngapi? Kwa mfano Mbappe analipwa hela ngapi katika miaka 22 tu alionayo, 22, 23? Analipwa hela nyingi hatari, kufuru, kwa sababu tu ya kutumia miguu yake miwili kucheza mpira na akili. Kwa utagundua sasa pesa, mali, vitu vinakujaga automatic ukijua kile ambacho Mungu amekuwekea ndani yako ambacho ni rahisi, ambacho ni rahisi kwako kufanya. Kwa hiyo pesa yako, mali zako na utajiri wako unasubiri siku ukigundua kusudi na ukaanza kuliishi. Sasa nihitimishe kwa kutajia viashiria vya kusudi. Viashiria vya kusudi. Tunapohitimisha kwa asubuhi ya leo, viashiria vya kusudi, the indicators of a purpose, vitu ambavyo vitakusaidia kuweza kujua kusudi lako. Hivi ni vichache, viko vitabu kabisa, ziko video za watumishi wa Mungu wanakuambia how to discover your purpose, ziko nyingi, nitakupa reference muda sio mrefu. Viashiria vya kusudi, cha kwanza ni mambo yanayokuumiza. Mambo yanayokuumiza, what pains you is an indicator of what you are created to solve.
Mambo yanayokuumiza ni ushahidi wa yale ambayo umeumbwa kutatua. Mambo yanayokuumiza. Kwa mfano, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka utaona Musa, Kutoka sura ya kwanza, sura ya pili, utaona Musa alipokuwa akiona wana wa Israeli wanavyoteseka kule Misri, wanavyotumikishwa, wanavyobebeshwa mizigo, moyo ulikuwa unamuuma sana. Anasikia maumivu, anasema hapana, hii hali inapaswa kukoma. Maandiko yanasema siku moja akamkuta askari wa Kimisri anampiga Mwebrania, akaangalia huku na huku, akaona hakuna mtu, na yeye akampiga yule askari, akamuua, akamzika kwenye mchanga. Unaona, hiyo ilikuwa ni passion kutoka ndani, anatamani kuona Waisraeli wanakuwa huru, wanaacha kuonewa. Na unakuja kuona hata kama mwanzo, baada ya muda iligundulika kwamba Musa ameua na akalazimika kutoroka, lakini unakuja kuona kitu Mungu ile kile alichokuwa kinamuumiza kumbe ilikuwa ishara ya kitu ambacho ameumbwa kufanya. Miaka 40 baadaye Mungu alimfuata akamwambia Musa, nakurudisha huko huko ukawakomboe wale watu hao ambao uliwahi kuwapigania, ukaua mtu, na kurudisha huko huko. Maana yake kumbe kile kilichokuwa kinamuumiza ilikuwa ni ishara ya kitu anachotakiwa kufanya. Swali la msingi, mambo gani yanakuumiza kwenye jamii, kwenye kanisa, kwenye eneo la uchumi, kwenye mfumo wa elimu, kwenye sanaa yetu? Usiishie kulalamika ukasema elimu ya kibongo ya kijinga sana. Wewe unafikiri turekebishe nini? Inawezekana eneo lako ni kutatua mitahara ya kibongo ambayo haina ubora. Inawezekana eneo lako ni baada ya kuona watu wanavyocheza akiwa uchi, movie hazina maadili. Kumbe Mungu wewe amekuita utengeneze movie za viwango zenye ujumbe sahihi na ambazo haziharibu maadili ya watu. Sasa ulipaswa kutengeneza waigizaji watakaoigiza decent, wamevaa vizuri na wakati huo wanaeleweka. Unaweza baada ya kulalamika, tatua changamoto. Haya, unaweza ukalalamika ukasema oh, sijui waimbaji wa nyimbo za Injili wanapenda pesa na nini. Wewe tengeneza waimbaji wako ambao watafanya huduma. Inawezekana wewe Mungu amekuumba kuwa music director au manager wa waimbaji wasiotoza hela, wanaofanya kama huduma, wanaoridhika na wanachopewa. Kwa baada ya kulalamika, njoo na majibu. Baada ya malalamiko sio majibu na majibu sio malalamiko. Njoo na majibu.